Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lilislam wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Yaqulu Allah azza wa jalla, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك التواب الرحيم. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya Uislamu. Vile vile tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia taufiki ya kuweza kukutana hapa msikitini Masjid Taqwa, tuswali salatu dhuhuri. Maudhui napenda kutoa ni mafupi kabisa hapa Nyeri, na nauliza hili swali: limadha tubna almasajid, kwa nini misikiti inajengwa? Sijui swali kama hilo kila mtu ashawahi kujiuliza, malengo, kwa nini misikiti inajengwa? Kwa sababu msikiti wa kwanza kujengwa ulimwenguni ni Al-Kaaba, Masjid al-Haram. Katika sura ya pili, Suratul Baqara, aya 127, 128, Allah anatuelezea hikaya kuhusu Nabiullah Ibrahim alayhi salam na kijana wake Ismail, akituambia wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismail, wakati Ibrahim akiinua zile nguzo za Al-Kaaba na mwanawe Ismail, wakasema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, ya Rabbi, hii kazi yetu ya kujenga hii nyumba yako tukubalie, wewe ni mwingi wa msamaha na mwingi wa rehema. Kisha akasema rabbana waj'alna muslimaini laka, tujalie sisi Waislamu tujislimisha kwako wewe, wa min dhurriyyatina muslimatan laka, vile vile vizazi vyetu wajisalimishe kwako, wa arina manasikana, tuonyeshe njia zetu za ibada. Kwa hiyo ndio msikiti wa kwanza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Makka kwenda Madina, jambo la kwanza alilofanya kufanya nini? Kujenga msikiti. Akajenga Masjid Quba. Baada ya kukaa pale siku tatu, kisha akaelekea akaenda zake Madina ambayo yuko sasa, wakati huo kunaitwa Yathriba. Ngamia wake akawaambia masahaba, muacheni pale ngamia atasimama, nitajenga mimi msikiti. Na ndio maana ngamia aliposimama hapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajenga msikiti mkubwa unaitwa Al-Masjid An-Nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aliyobahatika kwenda umra na haji anaona huu msikiti namna gani ulikuwa mkubwa. Ulikuwa msikiti mdogo ukivujiwa, lakini sasa ni msikiti mkubwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza sana kuhusu misikiti na kujengwa. Angalia na misikiti, malengo ya kujengwa misikiti, malengo makubwa ni matatu. Malengo makubwa ni mangapi? Matatu. Haya malengo madogo madogo yote yanaingia katika haya malengo matatu. Lengo la kwanza tunaambiwa imejengwa msikiti, tawfiru makani al-ibada, kwamba msikiti umejengwa kwa sababu ili itoe nafasi watu kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada mbalimbali, kuna ibada ya sala, ibada ya kusoma Qur'an, ibada ya mawaidha, ibada mbalimbali. Ndio maana hata sisi hapa Nyeri ni wageni, lakini tumekuja msikiti, tumejisikia tuko nyumbani, tushamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo kubwa la kujenga msikiti kwanza ni ibada. Naona hiyo ni lengo la kwanza. Ibada aina zote, itikafu, Qur'ani, zote zinafanywa wapi? Msikitini, taalim, makan tawfiri ibada. Lengo la pili la msikiti tunaambiwa nashru da'wa, kueneza da'wa, Islamic call, Islamic propagation, Islamic invitations. Ndio maana inajengwa msikiti.
Msikiti atakana kuwa na program za kufikisha Uislamu kwa wasiokuwa Waislamu. Haifai msikiti tuambiwe bwana, huu msikiti umejengwa 1940, 1935 na hakuna fikra namna gani tutawaalika jirani zetu. Huwalazimishi, lakini unawafikishia Uislamu, unaeleza Uislamu ni nini, ni nini, ni nini. Kuna sehemu nyingi tumeenda misconception about Islam. Juzi tulikuwa sehemu, nimekutana na mtu umri kama mimi tu, anambia mimi nimezaliwa hapa, najua Uislamu kila kitu, najua Uislamu, lakini nyinyi Waislamu bwana, ukiwa Muislamu unakuwa mvivu, ukiwa Muislamu unatumia mihadarati, ukiwa Muislamu sijui lazima kila family kuna mtu akili yake si mzuri. Sasa hiyo misconception si ukweli. Nikamuuliza, ushatembea Nairobi eh? Umeona majumba huko makubwa makubwa Isli Waislamu wamejenga, mbona si wavivu? Kwa hiyo hiyo tukifanya dawa kuwafikishia watu Uislamu inatoka ile misconception about Islam, kufikiria vibaya. Mwingine anakwambia Uislamu ni ugaidi. Sasa lazima tufanyie dawa tuwafikishie wengine. Kwa hiyo lengo la kwanza ni ibada, ya pili kueneza Uislamu, lengo la tatu la kujenga misikiti ambayo inaingia hii yote tunaambia atawasulu baina almuslimin, mawasiliano baina ya Waislamu. Yaani msikiti ataikana iwe ni chombo sisi Waislamu tunawasiliana. Umekuja kuswali fajri, kuna information muhimu ushaipata. Kuna mtu mgonjwa umemjua. Kuna mtu kuna tatizo lolote umejua. Kuna mtu ameshikwa unajua. Atawasul baina almuslimin, Waislamu wawasiliane. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine alikuwa anajua masahaba wake kupitia swala. Akiona sahaba muda mrefu hajamuona, anauliza fulani yuko wapi? Anaambiwa fulani mgonjwa, fulani kadhaa, fulani kadhaa. Kwa hiyo malengo yote mengi hayo madogo madogo yanaingia kwa haya malengo matatu ya msikiti. Lengo la kwanza, sehemu kwamba ya ibada, aina ya ibada zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoamrisha. Ya pili, nashru da'wa, namna gani msikiti utapanga plani kufikishia wengine wa Uislamu. Huwa lazimishi, unawafikishia wajue Uislamu ni nini. Ni kama utakuta watu advertisement ya biashara, anakuambia hii inauzwa hivi, inauzwa hivi, inauzwa hivi. Si lazima ununue, lakini ushajua kitu gani. Ya mwisho, Waislamu atawasul baina almuslimin, Waislamu kushikamana, yani kuwasiliana. Itakuwa jambo la kusikitisha kwamba sisi msikiti uko hapa lakini hatuwasiliani. Kuna mtu pale ana njaa, kuna yatima ameenda ameshindwa kwenda shule, kuna mjane amelala na njaa. Sasa itakuwa malengo ya msikiti haijafanya nini? Hayajatimia. Na tawasul ikipatikana vizuri, ile communication baina ya Waislamu, hata umaskini pia unafanya nini? Unapungua. Kwa hiyo ndio maana Uislamu umesisitiza sana misikiti. Na ndio maana ukisoma hata vile vile Suratul Nur aya ya 36, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesifu watu ambao wanaangalia misikiti mizuri aliposema, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Hakika fi Suratul Nur nisema fi buyutin adhina Allah an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikri llah wa iqami as-salati wa ita'i az-zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Kwamba anatuambia katika majumba ambayo Allah ameamrisha yainuliwe na ndani yake litajwe jina lake. Haya majumba sifa yake rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, kuna wanaume hawashughulishwi na biashara wala kuuza kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Yani amesifu kuna waumini wakisikia Allahu akbar Allah, anafunga biashara, anafunga kazi, anaenda kufanya nini? Kuswali. Rijalun la tulhihim tijara, ndani haya majumba kuna watu hawashughulishwi na biashara wala bai'un an dhikrillah, wala kuuza na kumkumbuka Allah. Sifa yao wa iqami sala, wanasimamisha sala, wa itau zaka, wanatoa zaka, yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, wanaogopa siku ile ya mwisho ambayo macho na nyoyo yatabadilika. Macho na nyoyo yatafanya nini? Yatabadilika, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo wamesifu watu ambao wa misikitini, wanadumu katika misikiti. Aya ya mwisho ambayo iko katika Sura Tauba aya ya 18, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika yakunu minal muhtadin. Hakika watu wanaimarisha, wanaiangalia vyema misikiti ya Allah, wanaitunza misikiti ya Allah. Man amana billahi wal yawmil akhir, ni yule ambaye anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho. Wa iqami sala, wanasimamisha sala, wa itai zaka, wanatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, hawaogopi isipokuwa Allah. Fa asa ulaika yakunu minal muhtadin, hao ndio itakuwa wameongoka. Kwa hiyo tujiulize ndugu zangu Waislamu, je, sisi tuko katika sifa ambayo wanaiangalia vyema misikiti ya Mwenyezi Mungu? Wallahi mara nyingine nasikitisha, kuna misikiti unakuta umaskini umezidi pale na kuna watu wako well off. Hatujui hii pesa tumeikuta na tutaiwacha. Na ndio maana msikiti na madrasa zinafatana. Kwa sababu gani? Ili mtoto afundishwe dini madrasa, ajue practice katika msikiti. Nilitembea sehemu katika vijiji ambayo sitaki kuisema, wallahi hiyo sehemu yataka tuchukue mfano sisi sote. Sehemu watu maskini sana, lakini kuna misikiti mizuri mno inashinda mpaka ya mjini, kwa sababu walikuwa na shekhe akiwakochi hawa watoto akiwa wadogo, namna gani kuitunza misikiti, namna gani madarasa. Wale wanafunzi wake wakaweka nadhiri, wakamwekea nadhiri Mwenyezi Mungu, tukipata kazi tutafanya pledges ya kusaidia misikiti yetu mashambani. Wale watoto walipokuwa watu wazima baada ya miaka 20, wengine walipata kazi Nairobi, wengine walipata kazi Arabuni, wengine Mombasa, sehemu mbalimbali. Wakachukua na karibu watu 50. Wakasema sisi shukurani yetu ya kumshukuru Allah kwa neema ya Uislamu na neema ya kuwa misikiti nyumbani na neema ya madrasa, tutakuwa tunachanga pledges ya kusaidia misikiti yetu kule tulikotoka nyumbani. Basi wakawa kuna mtu anatoa 5,000 kwa mwezi, kuna mtu anatoa shilingi 1,000, kuna mtu 2,000. Kila mwezi wakawa wanakusanya kama 250,000. Misikiti wakajenga mzuri, wakaweka maimamu, wakawale walimu wa madrasa, vyoo vikawa visafi, kila kitu. Kwa sababu anasema katika shukurani ya Mwenyezi Mungu, shukurani katika Uislamu inagawanyika mara ngapi? Mara mbili. Ashukuru alqawli wa shukuru alamali. Shukurani ya mdomo na matendo. Umekula unasema alhamdulillah, unamshukuru Mwenyezi Mungu, at'amani hadha min ghairi hawli minni wala quwwa. Umefanya jambo zema, alhamdulillah, namshukuru. Shukurani ya matendo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa kazi mzuri, shukurani yake utoe sadaka, utoe pledges, ndio umeshukuru kwa matendo, siwe bakhili. Na sehemu ngapi tumetembea za sikitisha, waona sehemu zao Sheikh madrasa hazina walimu, madrasa umaskini, hakuna vitabu, misikiti michafu, na wao wanafanya sehemu kazi kubwa kubwa, wana mabiashara Nairobi makubwa, wana Dubai. Je, hawa watu wanashukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unauacha sehemu uliyotoka umaskini na Mwenyezi Mungu amekufungulia. Au wengine pia wewe huna uwezo au uwezo wako mdogo, una marafiki unashindwa kuongea na wao, kuambia jamani, mimi natoka kijiji fulani, natoka sehemu fulani, kuna umaskini, kuna kadhaa, kuna msikiti wetu uko kadhaa, madarasa yetu iko kadhaa, kwa hiyo tunaomba usaidizi. Tuchukue mfano hawa vijana 50 niliowasema kwamba shukrani yao ya matendo walikuwa wanatoa pledges kila mwezi, kama wanakusanya 200,000 na kitu. Wallahi Mwenyezi Mungu aliwajalia baraka, wakajenga misikiti mikubwa, wakajenga madrasa, wakasomesha watoto, wakasomesha mayatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda shukuru ya matendo. Kwa hiyo tunazungumza hii ni nasaha kwa Waislamu wote jamani, tunaotoka sehemu za vijijini, kuna misikiti kule haina uwezo na Mwenyezi Mungu ametujalia uwezo, wallahi tuchangie. Ukiwa bakhili, hii pesa tumeikuta na tutaiwacha. Ni inasikitisha sana, sehemu nyingine ukitembea unaambiwa kuna tajiri fulani kwao ndio amezaliwa hapo.
Fulani, mbona kuna umaskini hivi? Hana marafiki wana uwezo. Uislamu utaendelea namna gani? Na umaskini ndio sababu kubwa ya watu wengine wasijua dini ya kuacha Uislamu. Manake dini nyingine za upotevu wanafuata mtu, naambia wewe utakaa humo mpaka lini? Mtu labda hajashika shilingi 10,000 miaka kama 5, anaambiwa hii ni 50,000, atawacha. Kwa ndugu zangu Waislamu, katika kushukuru neema ya Allah kusaidia misikiti ni muhimu sana. Ni nasaha hii inatoa kila atakayosikia. Ndio maana kuna clip hapa itaenea kwamba tujue katika kushukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inma ya'muru masajid Allah, katika hii aya ninasoma katika sura Tauba sura ya 9:18, wale ambao wanaitunza wanaiangalia vyema misikiti ya Allah ni wale wanamwamini Allah na siku ya mwisho wanasimamisha swala, wanatoa zaka, hawaogopi mwingine. Sasa je, sisi tunaitunza misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunaiangalia vizuri, hasa vijijini? Unajua mijini imamu na mwalimu wa madarasa na njia nyingi pale, atakuwa na katuition hapa hapa kidogo. Simaanishi kwamba tusiangalie vizuri, tuangalie, lakini je, vijijini tuition atapata wapi? Ikiwa labda shilingi 200 mzazi kulipa madarasa inamshinda, je, atapata tuition huyu mwalimu? Kwa hiyo sisi community na ndugu zetu na rafiki zetu tuangalie vizuri, ndugu zangu Waislamu. Masala ya msikiti inshallah ni muhimu sana. Hii clip itatengenezwa na tutaeneza kila mahali watu wasikie umuhimu wa kuangalia nyumba ya msikiti. Si msikiti si kujenga tu, japo man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, muttafaqun alayh. Mwenye kumjengea Allah msikiti atamjengea nyumba peponi. Nikimalizia nukta ya pili, ndugu zangu Waislamu, hawa watoto wanaokuja msikitini tuwa encourage juu ya ibada. Wakifanya fujo tuzungumze nao vizuri, tusiwakaripie. Manake sasa ukimkaripia huyu mtoto utaona kienda msikitini napigiwa kelele mara huku mara mwingine ananitishia atanipiga kofi. Sasa huyu mtoto siku nyingine anasema acha kukae. Watoto watakawabembelezwe. Mmoja katika brothers najua alijenga msikiti vijijini, wanaoswali watu wazima hawapiti watano, lakini kuna watoto wengi. Sasa akawa atakuencourage hao watoto juu ya ibada, wajua wanafanya nini? Kila swala, hasa swala mbili za asri na dhuhuri, analeta sweet na biskuti msikitini. Unaona sasa mtoto hapati kuswali, anafuata biskuti na sweet, lakini ndio anazoeshwa vile. Hata watoto ambao sio Waislamu wanaosha mguu wanaingia msikitini, haya swalini hapa, wanaswali pale nyuma. Kimya, nani aliswali vizuri? Wanapewa biskuti nini? Msikiti huko wanajaa watoto kama 100. Unaona? Sasa huyu mtoto anafuata biskuti msikiti na nini na sweet premende, lakini anamzoezesha msikiti, anamzoezesha msikiti. Baada ya miaka kama 10 wale watoto walikuwa wakiingia msikitini sio Waislamu, nusu wakasilimu, wanajua swala kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mtoto kama amefanya kosa ndani ya msikiti, mwite kando, asalamu alaykum, msalimie, mwambie usifanye hivi, afanye hivi, usimwambie wewe nitakupiga mshenzi, nyamaza. Hii ni misconception zamani, hata sisi tulitokea. Mimi natoka Coast nikiwa miaka kama 13 hivi 14, nakumbuka mwenyewe nimefunga, nilikuwa na ankoli yangu imamu pia, Mungu amrehemu. Sasa nimekuja asri msikiti na kuna watoto walifanya fujo wakakimbia. Mimi nimeingia na ankoli yangu, akaja mzee mwingine aliniachilia kofi, sisahau, po, kwa nini unacheza? Nikaanza kupiga magoti nikalia. Ankoli yangu akasirika, karibu apigane na huyo mtu. Kwa nini unapiga mtoto? Walifanya fujo. Huyu alifanya fujo saa ngapi na mimi ndo naja naye saa hizi? Sasa watoto wengine wamefanya fujo, yeye anaona kila mtoto akanipiga. Kila ankoli, na tena nimefunga. Ankoli yangu akaniambia msamehe kwa ajili ya huo mtu, mpaka leo yuko hai, nikimwona mimi namkumbuka tu. Hata juzi juzi tulikutana. Sasa ndio ninavyosema jamani, hawa watoto kuja kuswali, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtoto anaamrisha kuswali akiwa na miaka mingapi? 7. Hachapwi, kwa sababu sasa anafundishwa tu, hajui udhu ni nini. Akiwa na miaka 10 ndio anafanya nini? Anachapwa, kwa sababu mtu miaka 10 fahamu yake inafahamu kiasi ambacho hawezi kusahau. Hata baba akifa, mama, nyanya, sura yao, maisha yake, hata akifika miaka 50 atawakumbuka, kwa sababu memory yake inafanya nini? Ndio hata madrasa hufai kutandika katoto kadogo fimbo miaka 5 4 kiboko, hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo naambia ndugu zangu, tunaoswali kweli tuwapenda msikiti, lakini tusiwe wakali sana kwa watoto, watachukia msikiti. Tu hata kama amefanya jambo kubwa, mwite, muelezee. Unaona eh? Hata kukataza munkar tumeambiwa tunabadilisha, hatuondoshi.
Kwa hiyo hawa watoto kidogo wanaoswali, ukiangalia msikiti umesikia umejengwa kuanzia 1939. Je, ni athari gani imepatikana hapa na imetoa watu mbalimbali? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hawa watoto tuwaelee vizuri msikitini, wakifanya makosa tuwaambie katika njia nzuri, tuwabembeleze, tuwaambie umuhimu wa ibada. Kama una watoto nyumbani unaweza kumencourage ukasema yule ataswali na jamaa leo mpaka isha na jamaa, nitampa zawadi. Mtoto aweza kuamka kabla hata alarm. Umeona kwa sababu gani? Una encourage aweze kuzoea nini ibada. Yule atahifadhi Ayatul Kursi, yule atakahifadhi hii, una encourage. Lakini si mambo tu ya shule. Akiperform, ukiperform mimi nitafanya hivi, ukiperform nitakununulia baskili. Je, upande wa ibada? Je, upande wa Qur'an? Kwa hiyo nasaha yangu hii kidogo, nimeona kuna watu wamekuwa wakali kwa watoto, tusiwe namna hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukutuma isipokuwa rahma kwa watu. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anaelezea kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, mama yake alimchukua akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia huyu mtoto nimekuletea akuhudumie wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akainua mikono akamwombea Anas mambo matatu, akamwambia Mwenyezi Mungu umjalie mali, umjalie umri na umuingize peponi. Basi miaka ile ambaye Anas anaelezea alipokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam alimtuma Anas akamnunulie kitu. Kwa vile Anas ni mtoto akasahau, akakuta mahali watoto wanacheza naye akaanza mchezo. Mfano amemtuma mtoto dukani, anakuta pale ball, amesahau kama ametumwa, anaanza kusakata ball na yeye. Unaona? Rasul akangoja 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 akangoja. Ai, mbona mtoto haji? Kenda akamkuta Anas, akamwambia Anas, njoo, nimekutuma nenda. Niambie kama mimi na wewe. Akasema mshenzi, mbwa, paka, tabia mbaya. Nani? Hata mama yake ungemtukana. Lakini Rasul tu alimtuma. Asema hata siku moja kumkaribia, asema Mtume amekufa hivyo, hajawahi kupiga mwanamke wala mtoto wala nani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na wahusia hawa watoto wakija msikitini tuwatreat vizuri, kwa sababu for future generation hawa ndio tutegemea sisi. Sote tutakufa hapa, lakini watoto ndio watakuwa watu wazima, ndio tutawafundishia wao tarbia. Kwa hiyo inshallah nafikiria hapa na hapa tulipofika ndio mwisho wa maudhui yangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kusikiliza mazuri na kufata. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhie wake zetu, familia zetu na watoto wetu. Allah atujalie watoto wema ambao watakuwa kitulizo cha macho yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alainishe nyoyo zetu ili tuweze kusaidia misikiti yetu na madarasa yetu. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.